Ndio ujue kwamba Konde Gang kuna Vitamin Music. Kama Marioo amekubali kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa kwa sasa, na katika ngoma zangu nimepiga collab na wasanii wote, kapiga collab na kina AY na kina Alikiba na kina nani na kina nani na kina nani, zero. Harmonize ndio mwenye mziki wake kwa sasa. Nilishaongea, Harmonize ndiyo mwenye mziki wake kwa sasa. Kwani Marioo mara mwisho siku moja alikwambia nini? Alikwambia Harmonize ni msanii mzuri. Kuna mtu hapa mpaka sasa albamu moja na EP moja. Kuna mtu ana albamu moja na EP moja.
Sasa nani huyo?
Unamjua? Marioo hii albamu yake ya pili na kwenda atatoa albamu yake ya tatu. Si ndio? Lakini yule jamaa yenu ana albamu ngapi? Ana albamu moja na EP moja. Na hiyo albamu haikwenda wala EP haikwenda. Ufahamu swala hilo. Lakini leo hii mtoto mdogo tu amejizatiti kutoa albamu, afu albamu ambayo imeenda shule. Nimeona jana baada Marioo kutoa ile albamu, sababu wao naamini kati ya Diamond na Alikiba walialikwa kwenye ile event, si ndio bana? Lakini Alikiba hakuonekana, sijajua kwa nini. Diamond hakuonekana, sijajua kwa nini, si ndio bana? Lakini Harmonize ndiye alionekana, na Harmonize alimpush mshikaji, na naamini hata hiyo albamu inatembea kwa sababu ya nani? Ya Harmonize.
Sasa nyimbo hii hapa inaitwa Wale Wale, Diamond na Zuchu.
Sasa wale wale hiyo nyimbo. Marioo ametoa albamu juzi, si ndio bana? Juzi kwa mkia jana, si ndio? Wao jana kwa mkia leo usiku wametoa nyimbo. Hii tarabu yao ambayo wameitoa jana usiku sijui saa 6 ile, pale hamna nyimbo. Hii yote ni yao kuizima albamu ya nani? Ya Marioo. Sasa kitu ambacho sio kizuri.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ebona juzi mwanamuziki Marioo alifanikiwa kuzindua albamu yake ya The Godson, albamu yake ya pili. Nadhani albamu yake ya kwanza kila mtu aliona na alibahatika kutoa komenti, ila tu nikukumbushe kidogo kwa wale watu ambao ama mashabiki ambao mmesahau jina la albamu ya kwanza ya mwanamuziki Marioo ilikuwa inaitwa The Kid You Know, au sio? The Kid You Know ndio albamu ya kwanza ambayo alifanikiwa kuiachia ama kudrop mwanamuziki Marioo. Lakini juzi aliachia tena albamu ya The Godson, yani kwamba mtoto wa Mungu, na tuliona baadhi ya mastaa walifika pale kwa ajili ya kumsapoti Marioo kwa ajili ya hiyo albamu yake ya The Godson. Tulimuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo mtazamaji, kama mnavyomuona akicheza cheza hapo kwenye hiyo clip nimekuwekea hapo mtazamaji. Hizo ni shamla shamla za Harmonize akimsapoti mwanamuziki Marioo kwenye hiyo siku muhimu kabisa ya uzinduzi wa albamu yake. Lakini pia DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, Mwijaku naye bwana amefika. Lakini pia kuna Bilevo Ba, Baba Levo, Chawa Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nikaona leo nije hapa nipige story na MENEJA Dingano alionaje uzinduzi huo wa mwanamuziki Marioo kwenye hiyo albamu yake ya The Godson, naye ana jambo la kuweza kuzungumza ama kuambia mafans kuhusu hiyo albamu ya The Godson ya mwanamuziki Marioo Omari. Oi Dingano, swali.
Ngoja. Good.
Umeona bwana juzi au malizia kidogo, naona una chat kidogo mambo ya majukumu. Nadhani uliona mwanamuziki Marioo alivyozindua albamu yake ya The Godson. Mtoto wa Mungu. Nadhani ni yule kijana wao yule, mtoto wao yule ndo amebeba jina la albamu yote. Au sio? Na pia kuna ngoma moja ambayo Marioo aliamua kumshirikisha mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani ngoma inaitwa Wangu. Ngoma nimeangalia asubuhi naona ina views wengi na karibia kama 200,000. Nadhani imeshafika 200,000 na ipo namba, yani inakaribia kwenye namba 1 on trending. Sasa nikaona nizungumze na Dingano. Uko fresh? Dingano huyu hapa, mtazamaji uweze kumsikia na yeye aliona albamu hiyo. Oi, uliona albamu?
Nimesikia sio kuiona.
Umesikiliza kabisa. Sawa, umeonaje kwanza mwanamuziki Marioo kufanya uzinduzi wa albamu yake ya pili? Ya kwanza The Kid You Know, Ya pili ni The Godson, mtoto wa Mungu. Karibu Dingano uzungumze.
Kwanza naweza nikasema kwanza albamu ya Marioo ni mzuri. Kwa upande wangu mimi hapa. Nimependa nyimbo tatu kwenye ile albamu. Nimependa nyimbo ya Wangu ambayo iko Harmonize na Marioo. Nimependa nyimbo ya Salio ambayo nahisi kuna Marioo na Aslay mle ndani. Alafu kuna goma moja linaitwa Soba yuko Alikiba mle ndani. Na kuna ngoma moja amemshirikisha BN yule Mkenya, sijui inaitwaje ile ngoma, sitaki kujua inaitwaje. Kwangu mimi zile ngoma kwangu ni the best. Ngoma mzuri, na kwa kila mtu anaweza akasikiza albamu ya Marioo. Ni albamu ambayo iko sawa, iko vizuri, iko poa, ina yaani kwangu mimi ni soft album, maana ni albamu ambayo haina makeke, haina matusi. Mimi sijaona singeli mle ndani, sijaona piano mle ndani, sijasikia matusi mle ndani, sijasikia chomeka, chomoa, sijui vaa hivi, vaa hivi, toa huku, peleka huku, mimi sijasikia hivyo vitu. Yeah, sijasikia lete karanga, lete nini, lete nini, yaani sijasikia hivyo vitu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema albamu hii ya Marioo kwangu mimi ndio albamu bora kabisa kuliko albamu zote ambazo mimi nazifahamu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi albamu iko sawa na iko poa na nyimbo zote ziko vizuri. Hivyo.
Kwa hiyo nyimbo zimenyooka huko.
Nyimbo zimenyooka. Mle ndani hamna piano. Sawa. Mle ndani hamna singeli, sawa. Mle ndani hamna matusi. Mle ndani sijasikia matusi ya ajabu ajabu. Yaani ni albamu ambayo iko soft, si ndio bana? Ina mandhari mazuri, ina maneno mazuri na asili yake albamu yake ni kama ile albamu ya Harmonize kama sikosei, Visit Bongo, si ndio? Yeah, yani uoto wa asili uko mwingi sana ndani yake. Si ndio bana? Kwa hiyo kwangu mimi the best, kafanya kitu kizuri Marioo, na hii albamu kwangu mimi ndo mzuri kuliko albamu zote zilizokuwa nazo. Kwa sababu mpaka sasa albamu mbili. Kuna mtu hapa mpaka sasa albamu moja na EP moja. Kuna mtu ana albamu moja na EP moja.
Sasa nani huyo?
Unamjua? Marioo hii albamu yake ya pili na kwenda atatoa albamu yake ya tatu. Si ndio? Lakini yule jamaa yenu ana albamu ngapi? Ana albamu moja na EP moja. Na hiyo albamu haikwenda wala EP haikwenda. Ufahamu swala hilo. Lakini leo hii mtoto mdogo tu amejizatiti kutoa albamu, afu albamu ambayo imeenda shule. Nimeona jana baada Marioo kutoa ile albamu, sababu wao naamini kati ya Diamond na Alikiba walialikwa kwenye ile event, si ndio bana? Lakini Alikiba hakuonekana, sijajua kwa nini. Diamond hakuonekana, sijajua kwa nini, si ndio bana? Lakini Harmonize ndiye alionekana, na Harmonize alimpush mshikaji, na naamini hata hiyo albamu inatembea kwa sababu ya nani? Ya Harmonize. Hicho kitu hakipingiki kwa sababu kama asingekuwepo Harmonize, si ndio bana? Alafu Alikiba hajaenda, Diamond hajaenda, unafikiri albamu ingeenda wapi? Albamu inasapotiwa na watu wa karibu ambao wana nguvu ya muziki, lakini Alikiba alichokifanya sio fair, Diamond alichokifanya sio fair. Na kila siku mimi naongea, Mwambino hapendi wasanii wengine watoboe, roho yake kubwa. Usiku wa jana umetoa ngoma nyingine, ili mradi waifunike nini hii albamu. Alafu ngoma yenyewe ni ajabu ajabu, mimi hata sijaelewa. Kwani hao ndio wameachana?
Wameachia nyimbo.
Wamerudiana hawajarudiana?
Wamesharudiana tangu.
Nilikwambia kwamba wale hawajaachana, nyinyi mkashindwa kunielewa. Wale wana mambo ya kitoto kila siku na yani kila siku najaribu kuongea, hawajaachana wale. Toka mara mwisho mlipokuja mlinipa nguvu kubwa sana kuzungumza. Nilishaongea kwamba hawa watu hawajaachana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu appreciate album ya Marioo.
Sasa nyimbo hii hapa inaitwa Wale Wale, Diamond na Zuchu.
Sasa wale wale hiyo nyimbo. Marioo ametoa albamu juzi, si ndio bana? Juzi kwa mkia jana, si ndio? Wao jana kwa mkia leo usiku wametoa nyimbo. Hii yote hii waisimamisha albamu. Sasa albamu haiwezi kusimamishwa, lazima itatembea na itatembea. Na kama sisi wana Konde Boy Harmonize yuko mle ndani, lazima tutasupport mwanzo mwenga. Sawa bana? Yaani lazima tusupport. Na albamu itaondoka. Na si mdogo mdogo inaondoka. Yeah, inaondoka mdogo mdogo, siku hadi siku, time hadi time. Goma tunapepea. Umesema sijui? Wana Konde Boy wote mliko, tusupport albamu ya Marioo mwanzo mwisho. Hii tarabu yao ambayo umeitoa jana usiku sijui saa 6 ile pale hamna nyimbo. Hii yote ni yao kuizima albamu ya nani? Ya Marioo. Sasa kitu ambacho sio kizuri, umeelewa sijui? Na hao washatuambia wameachana. Si ndio bwana? Kwa hiyo sitaki kuzungumza kitu chochote. Tuzungumzie albamu. Sitaki kuwazungumzia hao.
Okay.
Ila albamu ya Marioo the best. Sawa bwana? Hata watoe nyimbo aina gani, nyimbo aina gani, nyimbo aina gani, huwezi kuifunika albamu ya Marioo. Albamu ya Marioo imejishiba yenyewe, alafu ina watu wenye ushawishi wenye muziki wao. Mle ndani kuna Alikiba, mle ndani kuna BN, mle ndani kuna Harmonize, mle ndani kuna Patoranking, mle ndani kuna Aslay, kuna wasanii kibao kwa washirikisha. Kwa hiyo albamu isiende.
Kwa lazima iende hii.
Itaenda tu. Sio mpaka sasa inasogea. Ngoma inasogea, mdogo mdogo inasogea. Sawa.
Wao watoe taarabu, watoe mchiriku, watoe nini, washirikiane, waachane, wasiachane, mapenzi yao ya kitoto, lakini mwisho wa siku albamu inaondoka mwanzo mwenga. Harmonize ndo mwenye mziki wake kwa sasa. Nilishaongea, Harmonize ndiyo mwenye mziki wake kwa sasa. Kwani Marioo mara mwisho siku moja alikwambia nini? Alikwambia Harmonize ni msanii mzuri. Alishakwambia Harmonize ndo msanii mzuri kwa sasa, na katika ngoma zake zote toka aanze kuimba, ile ngoma Naogopa ndio ngoma ambayo ina namba nyingi kwake.
Ile naogopa.
Yes. Kwani Marioo hajafanya kazi na Alikiba? Kafanya naye? Hajaondoka? Haijaondoka. Ndio maana amekuambia imeondoka nani? Ya Harmonize. Haya, okay. Nani yule msanii wake yule? Nani? Vanilla? Vanilla. Vanilla aliojiwa katika ngoma zako zote. Sawa, ngoma gani na namba nyingi? Kwa nini Vanilla hajafanya kazi na Alikiba? Kafanya kazi. Kwa nini amekuambia ngoma aliyofanya kazi na Ibra ndio ngoma yenye namba kubwa ndani ya saa kadhaa amepata viewers kibao? Kwa nini hajaongea masuala? Na mpaka sasa hivi ile ngoma unajua ni viewers kiasi gani? Si ndio? Huyo Ibra sio Harmonize. Ndio ujue kwamba Konde Gang kuna Vitamin Music. Kama Marioo amekubali kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa kwa sasa, na katika ngoma zangu nimepiga collab na wasanii wote, kapiga collab na kina AY na kina Alikiba na kina nani na kina nani na kina nani, zero. Naogopa ndio imeondoka, si ndio? Haya, Vanilla naye anakuambia nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na nani na nani na nani na nani na nani, lakini nilipopiga ngoma na Ibra ndani ya masaa kadhaa nimepata viewers kadhaa. Kwa nini? Wale ndio wenye upepo wao. Nilishakwambia ukifanya kazi na Harmonize hata shetani anakujua na hawezi kukufanyia maumivu. Sasa kama Marioo mwenyewe ameappreciate, si ndio bana? Vanilla ka appreciate. Kumbuka hii crew yote hii ni Konde Gang. Si ndio? Ndio wenye muziki wao. Sawa? Na ndio maana nyimbo ya Wangu inaondoka kwa sababu ya madini ya Harmonize, kwa sababu ya upepo wa Harmonize, kwa sababu ya Vitamin Music kwa Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.